Mwisho kabisa naomba tumuombee sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuongoza nchi ni jambo kubwa, ni jambo zito. Ukitaka kujua kwamba kuongoza nchi ni jambo zito, wewe fikiria wewe na familia yako tu. Kama mwanamume uko na mkeo na watoto wako, angalieni shughuli inavyoshughulika. Ukitaka kujua kuongoza nchi ni jambo kubwa, muulize mkurugenzi huyo anayeongoza halmashauri. Tia maji, tia maji. Moja haikai, mbili haikai. Ukitaka kujua kuongoza nchi ni shida kubwa sana, muulize mama wa magereza. Anakwambia sijapata hapa nani posho hapa ya kuwalisha watu nani, kichwa hakikai vizuri. Ukitaka kujua kuongoza nchi, muulize DC hapa. Ni bado kijana, lakini unakuta siku mbili tu kazeeka, kachakaa. Kuongoza hiyo ni eneo lake kidogo tuliopewa. Sasa ukiona mtu anashika Jamhuri ya Muungano lazima tumuombee. Kila mmoja katika nafasi yake kumuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi iweze kusonga mbele kwa kazi kubwa anaenda kuifanya. Leo hii ukiangalia fedha zinazoweza kupelekwa kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi, kuimarisha miundombinu ya msingi, ujenzi wa shule za sekondari kadhaa nyingi zinajengwa, mpango uliowekwa zaidi ya shule 1000 kujengwa, ambapo kata karibuni 334 zilikuwa hazina shule ya sekondari, zote zinaenda kujengwa shule ya sekondari. Kata 734 na kata zingine karibuni zile 200 wanaenda kuongezwa idadi ya shule zingine, kupunguza umbali. Yani kutakuwa hakuna hata kata moja ndani ya Tanzania itakuwa haina shule ya sekondari, hakuna. Zaidi ya shilingi trilioni 1 inaenda kujenga shule za sekondari kata zote Tanzania. Leo hii kuwapelekea vijana wananchi swala la fedha, ujenzi wa miundombinu ya vituo vya afya ambayo unaenda kuokoa maisha ya kina mama. Siku moja nilikutana na nania watu wanatoka hospitali ya Kongo, nikawapa lift, nikasimama tu nikasema naenda wapi? Nasema tunaenda hapo mbele. Yaani wanasema tunaenda hapo mbele, hapo mbele ya Ugogoni tu. Tunasema tunaenda hapo mbele na vibasha na nini. Natoka wapi? Tunatoka hospitali, tunaleta mgonjwa mama mjamzito. Nikaweka katika gari yangu, nikasema basi twendeni. Sasa hiyo tunaenda hapo mbele. Unapajua? Ubwaga, Ibwaga pale tumepita. Sagala tumepita. Ijaka tumepita. Tunafika pale Suguta, kwa hiyo tunaambiwa Iduo. Iduo na jamani mimi nakata hivi, sema na sisi tunaenda huko huko. Tukapita. Nafika Suguta pale tumepita. Nafika mpaka Chamkoroma, nasema nyinyi mbona bado mpo huko, ndo hapa mbele? Wanasema naona nenda kwanza tunaenda hapa Mseta. Sio, umeelewa ndugu zangu? Unaweza ukatokwa na machozi kwa sababu unafikiri yule mtu angefika saa ngapi? Kama hujatembea nchi hii ukajua matatizo ya watu, huwezi ukajua kama watu wana matatizo.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.